Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa YouTube channel yetu? Shukrani sana kwa kuendelea kuwa na sisi na karibu tena kwa mara nyingine. I hope utakuwa umeanza wiki vizuri kabisa, lakini kama hauko poa basi mshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi ambaye pata mitihani hiyo na ataweza kukuondolea, kwa sababu yeye ndiye mwenye uwezo wa kumpatia mwanadamu mtihani wowote ule na yeye ndiye mwenye uwezo wa kuweza kuuondoa kwa namna moja ama nyingine. So karibu tena kwa mara nyingine, karibu ujisikie uko nyumbani. Nimekusogezea story ambayo inamhusu Tanasha, Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Hassan Mobeto, Hamisa Mobetto. Hehe. Mambo ni mengi, muda hautoshi jamani. Unaambiwaje? Kimenuka, kimenuka Madale, kimenuka Mbezi pale kwa Tanasha. Mlokuwa mnamsifia mnasema Tanasha ni mkimya, sijui Tanasha ni mpole. Ndugu zangu, wanasemaga bora mtu roporopo ambaye anaropoka hichi anaropoka hichi kuliko yule mtu mkimya ambaye unakuwa unamuona ni mkimya aongei. Yule siku akiamua kufunguka unaweza ukakimbia. Nakumbuka kuna kipindi fulani hivi Zari watu wanasema Zari amezidi sana kuongea ongea sana, ni roporopo, lakini bora uroporopo wake saa nyingine ulikuwa una maana kuliko mtu fulani ambaye unamuona ni mkimya, lakini mwisho wa siku kumbe ule ukimya wake siku akichachamaa akaanzisha varangati hapatoshi. Sasa kinachoendelea kule Instagram, kuna baadhi ya chatting ambazo zimevujishwa kutoka katika kundi moja ambalo Tanasha alikuwa akiwapatia habari zake, na chatting hizi zimekuja kuleta utofauti na mpaka watu wengine wakaanza kumfikiria wakasema kwamba siku zote mwanamke anayejielewa hawezi kutoa siri zake ndani, si ndio? Hata kama ukikosana na mume wako huwezi ukatoka ndani ukaenda kuleta zile siri nje kwamba jana mume wangu alichelewa kurudi, mume wangu ana tabia hizi na hizi, sijui mume wangu hawezi kufanya kazi vizuri. Vile ni vitu ambavyo huwezi kuvisema katika jamii, inabakia kuwa siri yako wewe na mume wako. Ukiona limekuzidia sana, mara nyingi tunashauriwa kuwafuata wazazi, watu wa karibu ambao wanaweza kukusaidia. Lakini hizi timu ambazo unakutana nazo tu kwenye mitandao, huwezi kujua ni yupi mzuri kwako na yupi mbaya kwako. Kwa hiyo muda wote mtu anaweza kukusemea mabaya akakuharibia, na hata usiweze pa kumpata na hata usiweze kumhoji chochote kile. Lakini ndapo ukimwambia mama yako au mama mkwe wako jambo, ni nadra sana kwenda kukutangaza nje. Ingawa hapo mzazi anaweza kabisa kumfanyia mtoto wake kitendo kibaya, akahadisia mambo ya mtoto wake, na unakuta mzazi huyo saa nyingine anakuwa si timamu, kwa sababu mzazi mwenye akili timamu hawezi kuweza kumdhuru mtoto wake. Sasa Tanasha bwana, kuna group moja alikuwa akizungumza nao, kwa hiyo mambo yake yote yametoka nje. Lakini mbali na hilo pia mke wa Rayvanny yule Fahima amekuja kumtibulia baadhi ya vitu ambavyo kamwadisia na yeye pia kwamba wewe unajua mimi na Diamond hivi na hivi, kwa hiyo mambo yote yako hadharani. Kinachoendelea hapa kati ni kwamba kumbe Hamisa na Diamond wameonekana kurudiana. Ni kwamba Hamisa na Diamond hawajaachana kabisa, ile kama ambavyo watu walikuwa wanafahamu kwamba wameachana moja kwa moja, hapana. Na ndio maana watu wamekuwa wakimtaga Hamisa, wanasema kwamba kipozeo forever, sijui nini na nini, vitu ambavyo unakuta kama vinachanganya watu. Why kipozeo? Kumbe ni mtu ambaye yani unajua kiporo cha Diamond Platnumz Hamisa, yani hata kama aolewe nani, Hamisa ataendelea kuwa kiporo kwa maneno ambayo alikuwa akisemwa katika mitandao. Sasa kuna baadhi ya mazungumzo ambayo yalinyabwa na zile screenshot ambazo walikuwa wakiwasiliana na Tanasha na Faima, lakini pia na mtu mwingine, yakionyesha kama vile Tanasha analalamika kuhusiana na Hamisa na Diamond Platnumz kuweza kurudiana, na mwisho siku mpaka Tanasha akaanzisha varangati zito kabisa, unaambiwa huyu ndio tulikuwa tunasema ni mpole, sijui mtaratibu, hawezi kufanya mambo kama hayo, lakini mwenzetu kaanzisha varangati huko hapatoshi. Kama ambavyo nafahamu kwamba Diamond na Hamisa walijaliwa kupata mtoto mmoja wa kiume, na Diamond na Hamisa wameanza mahusiano kitambo sana, bado Diamond yuko na Zari, mahusiano yao yakaenda, alikuwa kisiri. Mwisho siku Mwenyezi Mungu akawaumbua akawapatia mtoto wa kiume, Hamisa akawa na mimba. Actually mwanzoni kama ambavyo unafahamu, Diamond alikataa ujauzito mpaka mtoto amezaliwa akakataa, lakini mwisho siku alikuja kujitokeza hadharani kabisa kwenye vyombo vya habari akakiri, akasema ni kweli yule mtoto ni mtoto wangu, ni damu yangu, ingawa tulikuwa tumefanya siri kwa sababu ya Mama T, kwa sababu ninamheshimu sana Mama T, na ile kumpatia Hamisa ujauzito ni kitu ambacho kilitokea bahati mbaya. Hatukuwa tumepanga kuzaa, ila unajua ile mapenzi ya kujibaiba, mara nyingi unakuta mtu unapatia ujauzito humo humo. Kwa hiyo akasema kwamba baada ya kutokea kitu kama ile, mwisho siku hakuna namna, akamwambia Hamisa naomba tufanye siri, lakini Hamisa alishindwa kuificha ile siri baada ya kuona ipo sababu naye kuweza kupata sifa mjini au kujulikana kwamba amezaa na Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz ni msanii mkubwa Afrika Mashariki, duniani kwa ujumla, lakini pia kwa Tanzania ndiye top kwa mujibu wa mashabiki wengine ambavyo huwa wanasema. Kwa hiyo Hamisa akaanza kujifaragatua, akawa anajiita Mama D, Mama Do, Mama Du, hatimaye mwisho siku mpaka ukweli ukaja kujulikana. Na hata Hamisa alipojifungua, Diamond aliituma familia yake, mama yake, Mama Diamond Platnumz pamoja na Esma Khan ambaye ni dada yake, kwenda kumtazama yule mtoto, lakini alivyowatuma Hamisa akamwaitia waandishi wa habari, ndiyo chanzo cha Hamisa na mama mkwe wake kutofautiana. Kwa hiyo Hamisa na Diamond walianza mahusiano kitambo, na hata kupata mtoto bado yupo na Zari mpaka wameachana. Hata alipoachana na Zari hapa katikati kabla hajawa na Tanasha, ikawa inasemekana wapo na Hamisa, wako na Hamisa, mwisho siku zikaja zikavuja zile voice notes kama unakumbuka, za Hamisa ameenda kwa mganga anataka kumroga Diamond Platnumz. Kwa hiyo zikawa zimeharibu mambo. Diamond akachukizwa kabisa na kile kitendo, akazungumza kabisa kwenye mic yake ya Wasafi FM na Wasafi TV akasema, yani asinivuruge, mwanamke gani anataka kuniroga mimi nimnunulie nyumba, anataka kuniroga eti nimpende nimuoe, anairoga familia yangu, anasema mama yangu na dada yangu ni wabaya, mwanamke mbaya. Diamond alizungumzaga maneno mazito, akasema juzi amewavuruga kina Zamaradi, ningemwacha Zamaradi akampeleka polisi sijui nini na nini. Diamond alichafuka kiasi kikubwa, akawa yale mambo yameisha, mambo mengine yakaendelea. Lakini sasa imeonekana kuwa mara nyingi yani ni watu ambao yani watu watakuwa katika taswira ya dunia ile kwa nje watu wanajua wameachana, lakini kumbe ukweli hawajaachana, kwa sababu hata kuna kipindi fulani walikuwa wameachana, lakini tukuja kuona wameshona kitenge sare. Diamond ana shati, Hamisa ana kipensi fulani hivi. Watu wakasema makubwa. Hii imekuwaje? Kitenge kile kile kimoja na kimenunuliwa dukani kwa Esma. Watu wakasema hawajaachana. Na hata katika juzi birthday party ya mtoto wa Hamisa ile Dylan, Diamond alimfanyia mtoto wake birthday ya kufa mtu kwa sababu hawako pamoja, lakini yule mtoto hata katika posti yake alivyokuja kushukuru kwamba thanks my mom and my dad kwa kunifanyia kitu kama hichi, asante baba yangu nakupenda sijui nani, watu wakasema hakutokea kwenye birthday tu, lakini amegharamia kila kitu. Kwa hiyo vile vitendo kumbe vimekuwa vikimuumiza Tanasha, ambavyo anaona mtoto anahudumiwa vizuri siku hizi. Hata Hamisa tumsikii katika vyombo vya habari akidai child support, mara sijui akidai hela ya matumizi ya nini, hakuna kitu kama hicho. Amekuwa mpole, amekuwa mtaratibu, na hata imefikia hadi hatua Diamond anamsifia, anasema kwamba Hamisa ni mwelewa, kama mtoto akiumwa au mtoto akifanya nini anampigia baba yake, kikiwepo atatoa, kisipokuwepo atakuwa mwelewa, tofauti na Zari. Kwa hiyo kumbe zile sifa ambazo anakuwa anasifiwa Hamisa au vile vitu ambavyo anakuwa anafanyiwa Hamisa, Tanasha hafurahi hata kidogo. Kwa hiyo mwisho wa siku kumbe Tanasha amekuja kuanzisha varangati kwa kuona Hamisa ukaribu wake na Diamond unazidi, na mwisho wa siku amekutana na SMS ambazo Diamond alikuwa akimwambia Hamisa kwamba atamuoa, na kama ambavyo unafahamu kwamba hawezi kuzuiliwa kumuoa kwa sababu hana mke. Tanasha yule hamna sehemu ambapo amefunga ndoa, ni kwamba ni amekuwa tu mzazi mwenzake, ni kwamba amembebea ujauzito wake basi, lakini sio kusema kwamba eti kuna sehemu ambapo Diamond na Tanasha wamefunga ndoa, hapana. Kwa hiyo anaweza akamuoa, na hata kama angekuwa amefunga ndoa, Diamond ni Muislamu, anaruhusiwa kuwa na wake wanne katika dini, ni kitu ambacho kinamruhusu kabisa. Kwa hiyo hata kama angekuwa amemuoa Tanasha, swala la ndoa kwa Hamisa au kwa mtu mwingine lisingekuwa gumu, ili mradi tu ameridhia na amehitaji kuongeza mke mwingine. Kwa hiyo kumbe Tanasha amekuwa akiumizwa na hivyo vitu, na akakuta SMS Diamond na Hamisa wanachati, baby nakupenda, sijui nini, tukumbushie nini na nini, usijali mimi nakuoa. Na hapa katikati kuna stories zilivuma kwamba si unajua mwanamke akishakuwa mjamzito, ujauzito ukiwa mkubwa, hata kuna vile vitu vingine vya starehe vya mwanaume au mwanamke anaweza akashindwa kuvitimiza kama ambavyo angefanya akiwa hana ujauzito. Na ujauzito ukiwa mkubwa pia unakuwa kama vile unamuumiza mtoto au unampa karaha mwanamke. Kwa hiyo wanaume wengi unakuta mtu anachepuka kidogo, mke wangu amefikia miezi 8, ujauzito ni miezi 7 bwana, miezi 9 ile mingi, atakuwa mvivu, unaona. Kwa hiyo kumbe Diamond hakutafuta sehemu nyingine ya kwenda kupunguza haja zake, ikasemekana kwamba ameenda kwa Hamisa, ndipo ambapo alipoelekea mambo yakawa mazito. Kwa hiyo Tanasha akakuta zile SMS wana chat nini na nini, wametoka kupeana wanavyojua wao, wametoka kukutana. Mwisho siku akamwambia usijali baby, mimi nitakuoa, tumlee Dylan, na hata usijali hata yule mtoto mwingine nitamlea mimi. Tanasha si ndio kuvarangati kuanza. Alichokifanya akaenda kumtafuta Fahyvanny, mke wa Rayvanny, akamwambia aende akamkanye Hamisa kutoka na bwana wake. Sasa hapo ndo patamu. Nimekuta kwa ndugu yangu The Original East ameandika baadhi ya vitu. Hapa katikati kuna Tanasha alikuwa akiposti posti sana Insta story kama uliona, akaa analaumu, anasema fans wake wengine hawamsupport, wengine wanamsupport kinafiki. Niliziona zile pia, kama unakumbuka tulikuletea story ya hivyo vitu. Akaa anasema fans wake wengine hawamsupport, wengine wanamsupport kinafiki, akiweka kitu hata wakipromote, yani ile. Sasa miongoni mwa vile alivyokuwa akiposti, kumbe kuna fans wake mmoja ambaye wameunda group linaitwa Donna Gang, alienda akamhadisia kinachoendelea kuhusiana na Hamisa. Sasa yule ambaye alienda kuhadisiwa huyo miongoni mwa watu kwenye hilo kundi la Donna Gang akaenda sasa na yeye kumwaga mchele kwenye kuku wengi, taarifa zikasambaa kwa Tanasha kama vile analalamika. Kwa hiyo zilivyomfikia The Originalist aka kama vile anatolea ufafanuzi kwamba naona watu wanalalamika sana kwamba Amevujishiwa siri zake, akasema hapana Tanasha, usilie na watu, wewe mwenyewe tu ile kwenda kutoa mambo yako ya ndani kumweleza mtu mwingine wa nje, hata kama yupo kwenye hilo kundi lako. Hawa ni mashabiki tu, hawawezi kufikia thamani ya utu wako. Watakusupport kwenye mitandao. Tunaona Zari, walikuwa hapo watu wanamsupport, lakini alivyoachana Diamond wakakimbia, wakaacha kumsupport. Kwa hiyo unakuta saa nyingine unakuwa ni supporter wa kinafiki, ili ukienda sehemu wamwagie mpunga, uwataje kwenye interview, ukiwa na party waalike. Hicho ndicho ambacho unakuta watu wengi hawa kwenye matimu huwa wanakuwa nacho. Kwa hiyo alichokiandika, aliandika hivi, aliposti zile screenshot ambazo amekuwa akipatiwa kwenye magrupu na zikielezea kila kitu, hadi Tanasha alipokuwa akilalamika kwamba mimi nimekuadisia mambo yangu, umeenda kuyamwaga sehemu, nimekuta kila kitu umekielezea sio vizuri ulivyonifanyia. Tanasha alikuwa akilalamika hivyo. Kwa hiyo The Originalist akaandika hivi, kipindi Tanasha anaposti shades Insta story, niliandika umbea ila sikuuelezea. Tanasha alikamata SMS za Mondi na Misa. Mondi anamwambia Misa anataka kumuoa. Tanasha akalia akafanya vurugu hadi basi. Kesho yake Tanasha akamtuma mke wa Rayvanny ambaye ni Fahima kuongea na Misa. Yaani kama vile Tanasha ndio wife, alafu akacheka. Kakamtuma Fahyvanny kuongea na Misa waache kuwasiliana na mume wake. Utafikiri Diamond ni mume wake. Issue hiyo yote imetoka kwa Tanasha mwenyewe wala sio jirani. Tanasha unajisumbua, usimwambie mtu mambo yako. Huyo Mondi kakazana na Misa hadi basi. Hawezi kuachana na Misa leo wala kesho. Kila siku promises za ndoa. Kuhusu Misa kukubali, hapo sijui kama Misa alikubali au alikataa, lakini kiukweli Mondi na Misa hawawezi kuachana. Ni watu ambao wamekuwa wazazi, lakini mbali na wazazi ni wapenzi wa muda. Akimaanisha kwamba unajua Diamond na Hamisa jamani, hata kuna kipindi fulani hivi Diamond na Zari walielewana baada ya mambo mengine kutokea, lakini Diamond hakukoma. Wakaelewana kidogo, akijipindua anarudi kwa kipozeo cha muda mrefu, watu wanavyosemaga kwamba eti ni kipozeo cha muda mrefu. Kwa hiyo Hamisa ni mtu ambaye na Diamond wamezoeana, na ndio maana siku hizi umuone hata Hamisa akilalamika kwenye mitandao au Diamond akimsema vibaya, it means kwamba Hamisa ameamua kukaa kimya. Ugomvi wa Diamond na Hamisa ulipokuwa ukianzia ni ile Hamisa kuwa roporopo, kumtukana kwenye mitandao, kumuundia matimu ya kumchamba, kumsemea vibaya, mara ahudumii mtoto mara nini, lakini akikaa kimya wanaelewana. Kwa hiyo katika kuelewana sio tu kuhudumia mtoto, wanaelewana hadi kurudisha mahusiano yao, ingawa inakuwa ni asiri, sio kama zamani, kwa sababu tayari Tanasha yuko pale na hatakiwi kusumbuliwa sana. Alafu akaendelea kuandika kwamba Tanasha anavumilia sana hadi namuonea huruma, hata sijui kwa nini akusafiri kwenda kujifungulia UK. Imagine unajifungulia kwenye nchi ya kigeni na mama mkwe ni mama Dangote. Ni bora ungekuwa unajifungulia nyumbani kwenu ambapo wapo wazazi wako. Yaani unajifungulia kwenye nchi ya kigeni alafu mama mkwe ni mama Diamond, na kama ambavyo mnafahamu timbwili la mama mkwe yule. Hey, utajuta mwenzangu. Miongoni mwa mama mkwe ambao amekuwa akizungumzwa sana katika mitandao ni mama Diamond. Ingawa juzi tena pia tulimpata mama yake na King K, King Kiba, wakasema kwamba ana tabia kama hizo, lakini Alikiba alikuja kuclear akasema kwamba mama yake wanamuonea sana, mama yake ni miongoni mwa mama bora kabisa na ndiye mama ambaye aliweza kusuruhisha hata yeye na mke wake walipotofautiana. Lakini mama Mondi amekuwa akisemwa mara kwa mara. Kama unakumbuka, Hamisa alikuwa anaingia mle ndani kwa Zari lakini amwambii, na hadi alikuwa shoga yake, hadi wanashona sare, hadi wanaenda kutunzana mahela kwenye mabirthday na anaficha. Kwa hiyo hata kwa Tanasha mwenzangu, Na kama umefuatilia, hata kuna interview moja nimeiona kule Instagram. Weekend hii Duma alikuwa akizindua filamu zake mbili. Kwa hiyo Mama Diamond alienda kumsupport Duma, alikuwa ni Mama Diamond pamoja na mume wake Uncle Ral Jones. Kuna mwandishi kaka anataka kuzungumza na Mama Diamond, amenuna kweli kweli, mama hataki kuelewa. Na hata alipoulizwa hivi, mama hongera, Tanasha amejifungua. Yaani kama vile unajua yule mama wa Kiswahili kwamba unamwambia mama hongera, asante. Yaani anajibu ile Kiswahili. Watu wakasema nini kinaendelea, mbona mama amenuna kiasi hichi? Kumbe hata kuingiziwa habari za Tanasha hataki. Kwa hiyo mambo yaliyoko kwa Madale sijui Mbezi ni mazito. Tanasha Varangati kalianzisha asubuhi mapema, hataki kusikia lolote lile. Hamisa naye shoga yangu, ihi, napumzika kidogo mwenzangu, natafuta wako wa milele. Huyu wa kushare na watu kila siku hana hata nani. Mambo mengi, muda hautoshi bwana. Micho ndio nilikuwa nimekuletea mimi, naitwa Tuma. Bye bye.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.